Mwingine ako nyuma yako, mwambie Mungu amesema atakutangulia. Kile kinanibariki sana katika mstari wa Mika hiyo tumesoma 2:12 13, anamwambia kwamba najua kuna kuzuiliwa, mko mmezuiliwa, lakini nitaingia, nitabomoa chochote kile walikuwa wameweka mbele yako na nitaikanyangia chini kama Mungu. Sasa barabara yako itakuwa tu ni kupita peke yake, sio wewe utafanya. Angalia mwenzako, mwambie sio wewe. Mwambie Mungu ataingia na funjo, atavunja vunja, atakanyanga, ataondoa takataka zote, mauchawi yote, nguvu zote za giza waliokuendea usiku. Haleluya! Pale Nairobi naambianga watu hauhitaji ukatae kulala. Mimi nikiomba saa 5 nalalanga. Wacha wachawi wafanye kazi usiku. Mimi nikiamuka asubuhi tu nikusimama naambia Mungu toa yote takataka, toa yote kondo kondo kwa barabara. Na kama hamuamini, hebu mchawi mmoja akuje tukutane kwa kiwanja pale, atoe yake na sisi tusimamishe Mungu wa Elia. Tuone nani atainua mikono. Nimetangaza Mungu akitangulia, hata kama ni nani alisimama mbele yako, Mungu amesema atakanyanga, atavunja vunja na atafanya njia ya uaminifu. Uaminifu, msivunjike moyo. Tuko na Jehova, ako na uwezo, ako na nguvu. He is all powerful. Inua mikono, sema ndio Bwana. Inua mikono, sema haleluya. Inua mikono, sema tunaanguka nayo. Nairobi anasema wanaanguka na Jehova, wanainuka na Yesu. Sema naanguka na Jehova, naamuka na Yesu. Hiyo ndio lugha sahihi iko Nairobi. Walia mwenzako mwambie tunaanguka na Yesu. Tunaamuka na neema. Sasa ile ya kuanguka kwa dhambi ni kuinama chini. Nikupatia mfano ile ya kuanguka, nasema siku moja nimemaliza. Kwa sababu mimi nakuanga mtiifu sana. Siku moja Sauli akataka kuua Daudi. Maana aliona kile kiko ndani yake. Akakataa kujua. Na Daudi alikuwa amelelewa kama Ukambani. Unaona vile kuko hapa? Daudi alikuwa malishoni kama hapa. Maana mimi ni mwanafunzi wa Biblia, ukisoma Biblia, Daudi alikuwa anakaa kama jangwani kulisha. Si huku mnalishanga mbuzi. So Daudi angekuwa huko angekuwa kitu. Amen. So mahali alienda kutafuta ili amwagiwe mafuta ilikuwa kama kitu. Angalia mwenzako mwambie kitu imejaa mandaudi. Bwana asifiwe sana. Na mandaudi ni watu wa dhamana. So Daudi wakati alienda pale, Sauli akafikiria ni kamutu kwa kawaida, maana anaona kamutu kamezoea kulinda mbuzi, ajui kamebeba Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, afadhali usiwe na mali, afadhali usiwe na vitu kubwa, umebeba Mungu, maana Mungu ni kila kitu. Sauli wakati aliona Daudi na akasikia wivu ndani yake, akapanga ile mapepo ilikuwa ndani ya Sauli, ikapanga kummaliza, maana alikuwa na sense, huyu ndiye atanitoa kwa kiti. Kumbe hakuwa anajua ni Mungu ameandaa Daudi akalie hiyo kiti. Na mtu yote ametanguliwa na Bwana akaandaliwa, huwezi muondoa kwa barabara. Wakati alichukua ile inaitangwa nini na Kikamba? Mkuki, atake kundunga Daudi. Maandiko yanasema Daudi alikuwa anaimbia Yesu muziki. Tumuinue Bwana wa majeshi, leo ainuliwe. Akasikia neema inamwambia anguka nayo, akainama chini, akaona mkuki imegura. Nimetangaza utaanguka nayo. Mapepo itasikia umeinama. Ukiinama unaondokea mikuki ya maadui. Ukiinama unaondokea uchawi wa Kitui. Ukiinama watoto wako wanaenda ng'ambo, wakingojea, wakifikiria watakuja na barabara wafunge watoto wako, wanasikia chopa to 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 Kitui. Ni mtoto wako ametoka ng'ambo. Nimetangaza neema, nimetangaza nguvu za Bwana. Jehova tutangulie. Amen, amen. Patie Yesu makofi mazuri. Angalia mwenzako.